Laiza, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo
Ah, shwari niambie.
poa. Hivi kati ya ex wako na mpenzi wako wana utofauti upi mpaka ukaamua kumwacha ex wako ukawa na mpenzi wako wa sasa hivi?
Ah, utofauti upo kwa sababu mpenzi wangu wa kwanza hakuwa ananiridhisha. Yaani ninavyotaka mimi yeye hakuwa hataki. Kwa hiyo sasa hivi ananiridhisha. Kwanza aniombi hela. Yaani hata vocha aniombi. Kwa hiyo wa zamani alikuwa ananiomba hela yani kila siku. Kwa hiyo yani wa sasa hivi nakuwa na enjoy. Yaani kila ninachokihitaji yani nakuwa nakipata. Kwa hiyo utofauti upo. Wa zamani alikuwa anapenda sana hela, yani anapenda sana kurukaruka, ila wa sasa hivi nakuwa nimetulia naye.
Naweza nikamwacha kwa sababu unajua wanawake wa sasa hivi wote ni akili moja. Wanawake wa sasa hivi ni akili moja. Yaani naweza kusema kama vile wamerogwa hivi. Sababu akili ya ex wako na ambao unaenda kumfuata ni akili moja. Naweza nikasema tu mimi ni hivyo. Akili yao ni moja tu. Ya, usaliti mwingi, umejaa usaliti, tamaa kibao. Kwa hiyo ndio maana unaona ex wako na wanandia hawana utofauti. Unaweza kusema yani uliokaa naye ndani na uliomwacha ndio wale wale tu.
Mambo vipi?
Kama kawaida na kwaje?
Nakuona uko poa.
Unyama sana.
Kati ya ex wako na mpenzi wako wa sasa ni kitu gani kimekufanya ukamwacha ex wako ukamtafuta mwanamke mwingine?
Ni kitu gani? Yaani pani kitu gani unaweza kujua kabisa. Ex wangu wa sasa ananipa kitu gani au vipi, afu na mpenzi wangu wa zamani sijui ananipa kitu gani au vipi. Kuna vitu si vinakuwa tofauti pale. Ushaona? Hapa vitu unavyopata kwa mke wako wa ndani au vipi na vya kwa ex wako viko tofauti. Kwa ex wako viko vizuri zaidi kuliko mke wako, ndio maana afika mpaka sasa mkaachana kama hivyo sasa.
Poa. Mambo
Ah, fresh.
nakuona uko poa.
Unyama.
Hivi kati ya ex wako na mpenzi wako wa sasa hivi ni kitu gani ambacho kimekufanya ukamwacha ex wako ukamtafuta mwanamke mwingine?
Mpenzi au mke kwanza?
Mpenzi.
Ah, inategemea na mapungufu yani, maana yani ukiona mtu mpaka umemwacha mtu anakuwa tayari ana mapungufu yani.
Oh, ana mapungufu tu,
Lazima awe na mapungufu, huenda anitoshelezi, unajua.
ila kwa mambo mengine yuko mapungufu gani labda?
Mapungufu inategemea, unaweza ukamuita hata geto aji muda mwingine, unamtumia nauli inakuwa anakukaushia yani.
Poa, tuko pamoja. Oya mshikaji wangu vipi?
Poa, vipi?
Poa, nakuona uko.
Mazuri.
Kati ya ex wako na mpenzi wako wa sasa hivi ni kitu gani ambacho kimekufanya ukamwacha ex wako ukaishi na mpenzi wako wa sasa hivi?
Yaani vyote vinaishi kwa hela. Kwa sasa hivi hamna hela. Zamani kulikuwa na hela, lazima uishi naye vizuri. Lakini kwa sasa hivi hamna hela. Si umeona tumekaziwa sana, mgambo kibao. Kwa hiyo mazingira hela hamna. Ndio hivyo dadangu.
Poa.
Mnyamwezi.
Mambo vipi?
Oh, kama kaa chimami.
Nakuona uko poa.
Ya, niko poa, yani nipo good kuliko watu wanavyozani.
Kati ya ex wako na mpenzi wako wa sasa hivi ni kitu gani ambacho kimekufanya ukamwacha ex wako ukaishi na mpenzi wako wa sasa?
Ah, ex wangu mimi alinicheat ndio maana nikamwacha.
Ni kitu gani?
Sikanicheat chimami, nimemkuta na mwanaume mwingine kwa mbona mimi simlizishi ndio maana kanibwaga.
Kwa hiyo uliamua kufanya maamuzi gani ulipomkuta na mwanaume mwingine?
Unaambiwaje gari ikiharibika unanunua chuma mpya? Eh, nimefunga chumba kipya tena sasa hivi injini mbili booster. Eh.
Poa.
Eh, utawa.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Poa, nakuona uko poa.
Kama kawaida.
Kati ya ex wako na mpenzi wako wa sasa ni kitu gani ambacho kimekufanya ukamwacha ex wako na mwanamke mwingine?
Ukishasema nimemwacha, nimeenda kwa mwanamke mwingine, na maana huku kuna tatizo, ndo maana nimeenda kwingine.
Nataka uniambie ni tatizo gani kubwa limekufanya mpaka ukamwacha ex wako.
Tatizo. Wakati mwingine tunaweza sema ukweli, uhalisia, labda kuna jambo linatokea kuweki wazi. Huwa ni pia na yenyewe huwa inachangia mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sababu sehemu ambapo kunakuwa hakuna ukweli, maana yake hakuna mahusiano wa kweli. Huwezi kaa hapo, lazima usogee sehemu nyingine kautafute huo ukweli.
Kwa hiyo huwezi kuniambia ni changamoto gani ilikukuta mpaka ukasema ukaamua muache ile huyo mwanamke? Unaweza ukaniambia hata kidogo ukanidokezea.
Kwenye haya maisha, changamoto kila siku utakutana nazo, na hakuna mwanamke ambaye hana changamoto. Cha msingi ni wakati ambapo ukiona changamoto hii imezidi, acha nisogee sehemu nyingine, utafuta changamoto nyingine.
Sasa mimi ndo nataka uniambie hiyo changamoto.
Changamoto zipo nyingi.
Ndio nitajie moja wapo.
Zipo changamoto zingine ni za ndani. Si rahisi kila mtu kujua.
Afu zipo changamoto zingine ni zile ambazo wanadamu tunaweza tukajua, huyu akajua, huyu akajua na mwingine akajua. Haya, lakini asilimia kubwa changamoto ambazo huwa zinafikia hatua mpaka mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni changamoto ambazo zinakuwa za ndani.
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Nakuona uko hivi.
Ko fresh.
Kati ya ex wako na mpenzi wako wa sasa ni kitu gani ambacho kimekufanya ukamwacha ex wako uka na mpenzi mwingine?
Ah, hilo swali gumu dadangu.
Mbona ni swali rahisi sana.
Ah, sio swali rahisi, mimi sitoliweza, mtafute mwingine. Asante.
Nijibu hata kidogo.
Ah, sitoweza.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Nakuona uko hivi.
Fresh, nipo poa.
Kati ya ex wako na mpenzi wako wa sasa ni kitu gani ambacho kimekufanya ukamwacha ex wako ukawa na mpenzi mwingine?
Ah, yaani kwamba unajua nini? Umesema kwamba swala
Kati ya ex wako na mpenzi wako ana utofauti upi mpaka ukamwacha ex wako ukaishi na mwanamke mwingine?
utofauti upo, labda anitoshelezi vizuri, nikamchukua mtu mwingine wa pembeni, anitoshelezi labda katika mazingira ya mahusiano, nikamchukua mtu mwingine. Ipo hivyo.
Kwa hiyo ni hicho. Poa, mambo vipi?
Safi, kwema da.
Kwa hiyo maana kuona una moto sana, natarajia kupata maneno mazuri sana. Mambo vipi?
Hapa bwana fresh kabisa, tuko fresh, tuko poa.
Kati ya ex wako na mpenzi wako wa sasa ni kitu gani ambacho kimekufanya ukamwacha ex wako ukawa na mwanamke mwingine?
Da bwana, nyinyi wanawake bwana, mwalimu wenu mmoja. Yaani unaweza ukatoka huku kwenda huku, matatizo yale yale. Kwa huyu ex wako ambaye umeachana naye, Ex wangu mimi, kama ukiachana naye ukienda kwa mpenzi mwingine, yaani hapo labda umseme tu tumebadilisha mboga.
Ex wako wewe.
Ndio.
Kwa hiyo yule alikuwa mboga gani na huyo ni mboga ipi?
Huyu dagaa unaweza ukachagua kanyama, kamboga mboga fulani hivi, mboga za majani, lakini mwalimu ni yule yule.
Hapo hapo ulivyoniambia kuonekana yule ni dagaa, huyu ni nyama. Hapo ni kuna sababu kubwa, nataka uniambie hiyo sababu. Maanake yule ashakuwa ni dagaa, huyu ni nyama.
Sisi wanaume bwana tulivyo tuna tamaa. Kwa kukaa na mwanamke mmoja muda mrefu, nisikuongopee, hiyo inakuwa ni uongo. Kwa hapo lazima uweze kubadilisha badilisha mazingira. Huenda labda umeondoka kwa tabia yake chafu, au umeondoka tu yuko vizuri, anakukea kwa kila kitu, lakini we mwenyewe tu umeamua kutoka na kuhamia sehemu nyingine kutokana na tabia yetu sisi wanaume jinsi tulivyo.
Poa, tuko pamoja.
Haya, poa.
Oya oya oya, vipi?
Ah, safi dadangu.
Na kuona uko poa.
Dada niko fresh kabisa.
Hivi kati ya ex wako na mpenzi wako wa sasa ni kitu gani ambacho kimekufanya ukamwacha ex wako wa zamani ukaishi na mpenzi mpya?
Dada kuhusu mimi kwangu mimi tuiache kama alivyo tu.
Kwa nini?
Mimi siwezi kujibu chochote.
Kwa hiyo hauna ex au hauna mpenzi?
Yaani mimi na mke wangu tu.
Sawa.
Tu dadangu.